Habari, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Jina langu ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Tayari tumeshatia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo moja tu limetuleta hapa. Kama tunavyojua, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari imerejea mara baada tu ya mapumziko mafupi na mechi kadhaa zimeshapigwa mpaka sasa. Lakini leo katika uwanja huu wa Mkapa, Young Africans atashuka dimbani kuwaalika wagosi wa kaya, nikiwazungumzia Coastal Union kutoka kule Mkwakwani Tanga. Na tayari siku imeshawadia, mchezo utapigwa pale majira ya saa 2:30 usiku katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kabla hatujaanza kufanya chochote kile, acha tukaangalie hali ya uwanja ikoje. Lakini kwa nje mazingira ni mazuri, hali ya hewa inaruhusu kabisa kwa mchezo huu kupigwa. Kumbuka Yanga yeye anahitaji alama tatu tu kuhakikisha kwamba leo anatangazwa bingwa rasmi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia Coastal Union nao wana umuhimu wa alama tatu ili kujihakikishia kwamba wanakaa nafasi ya tano ambapo yupo Azam FC na yeye pia ana mchezo kule Chamazi dhidi ya Mbeya Kwanza. Mimi ni Zaina Muhammad, twende tukaangalie hali ya uwanja ilivyo mpaka sasa, pichi ya Benjamin Mkapa ilivyo kwa ajili ya kuwapokea vijana 22 wa Young Africans pamoja na Coastal Union. Mtazamaji wa Ayoma Media, kama unavyoona hii ndio pitch ya Benjamin Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya kuwapokea vijana 22. 11 kutoka Young Africans lakini 11 kutoka Coastal Union. Makocha wa timu zote mbili, kwa upande wa Young Africans Nasreddine Nabi, lakini kwa upande wa Coastal Union ni Juma Mgunda. Nikukumbushe tu mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Yanga alicheza dhidi ya Biashara United kule Mwanza akitoshana nguvu kwa kushinda goli moja, lakini pia Biashara alishinda goli moja katika mchezo huo. Lakini pia Young Africans anaongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka sasa, ndiye kinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia mchezo wake wa mwisho ambao ulikuwa sio wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ulikuwa ni ile nusu fainali dabi dhidi ya Simba Sports Club. Young Africans alibuka na ushindi wa goli moja katika dabi ile na akafanikiwa kutinga hatua ya final. Lakini kwa upande wa Coastal Union wanaenda katika mchezo huu wakiwa na ushindi walioshinda mbele ya Mbeya City, waliibuka na ushindi wa goli moja. Kwa hiyo wao mchezo wa mwisho walishinda dhidi ya Mbeya City kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation. Wa Ayoma Media, kama unavyoona hii ndio pitch ya Benjamin Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya kuwapokea vijana 22. 11 kutoka Young Africans lakini 11 kutoka Coastal Union. Makocha wa timu zote mbili, kwa upande wa Young Africans Nasreddine Nabi, lakini kwa upande wa Coastal Union ni Juma Mgunda. Nikukumbushe tu mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Yanga alicheza dhidi ya Biashara United kule Mwanza akitoshana nguvu kwa kushinda goli moja, lakini pia Biashara alishinda goli moja katika mchezo huo. Lakini pia Young Africans anaongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka sasa, ndiye kinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia mchezo wake wa mwisho ambao ulikuwa sio wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ulikuwa ni ile nusu fainali dabi dhidi ya Simba Sports Club. Young Africans alibuka na ushindi wa goli moja katika dabi ile na akafanikiwa kutinga hatua ya final. Lakini kwa upande wa Coastal Union wanaenda katika mchezo huu wakiwa na ushindi walioshinda mbele ya Mbeya City, waliibuka na ushindi wa goli moja. Kwa hiyo wao mchezo wa mwisho walishinda dhidi ya Mbeya City kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation kule Arusha waliweza kumuondosha Azam FC kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo timu zote mbili zinaingia hapa, mmoja akiwa na historia ya kushinda mchezo wa mwisho, lakini Young Africans akiwa na historia kutoa sare dhidi ya Biashara United. Na timu zote hizi mbili zimefanikiwa kutinga hatua ya fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Kama unavyoona uwanja unaruhusu, hali ya hewa ni nzuri kabisa, pichi iko safi tayari, mazingira yanapendeza kwa kuanza mtanange huu. Endelea kuitazama Ayoma Media kwa ajili ya stori zote za michezo, burudani, lakini pia siasa na kijamii. Mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.